Na kama inavyofahamika kwamba tarehe 8 ya mwezi 8 ilikuwa ni birthday ya Dylan ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, na watu wengi sana walimuishi kwa namna moja au nyingine. Hata Diamond ambaye ni baba yake pia alimuishi. Kwenye Insta story yake akaandika The Lion, kama kwenye birthday ya Tiffah tarehe 6 alivyomuishi mwanae Princess Even, na huku akaposti kwamba Lion na vitu vingine kama hivyo. Sasa nilikuwa najiuliza kwamba je, wale ndugu zake wengine kama Diamond ni baba wa Dylan, sasa wale mashangazi au wajomba I mean, au baba wadogo upande wa Diamond Platnumz, je, hawatumuisha au ni vipi? Ila ni kitu ambacho sicho kabisa, kwamba na wao walitumia muda wao kumuishi, kasoro mtu mmoja tu ambaye ni Mama Dangote. Watu wengi wanasema hawa watu hawaendani, kwamba Hamisa Mobetto na Mama Dangote hawana yani ile yani hawana ushirikiano, yani mawazo yao au mioyo yao haina ushirikiano. Unaposema hivyo ni kwamba wanaelewana, yote ni kutoka na kipindi kile kulikuwa na kama mtafaruko fulani hivi baina yao kipindi kile Dylan anazaliwa, kipindi kile alivyokuwa mahusiano na Diamond na Hamisa Mobetto. Sasa bana hii nani Esma Platnumz ambaye ni shangazi wa huyu Dylan ambaye ni dada au mdogo wa Diamond Platnumz, naye hakuwa na ubaguzi wala na hiana yoyote, akaposti kwa kumuishi huyo mtoto wake na yeye, maana ni kama ni mtoto wa kakako, ni mtoto wa mdogo wako, basi na wewe pia ni mtoto wako. Kwa kama alivyotumia moyo wake ule ule wa kumuishi Tiffah, ndio aliotumia moyo huo wa kumuishi nani amini Dylan, ila kumuishi Dylan kwake kumekuwa na utofauti kidogo na vile ambavyo tumezoea na mambo mengine kama haya, kwamba birthday Dylan na yeye kuna kitu amekisema au kuna kitu ambacho amekifichua kutokana na hili, na watu wengi sana ambao hatukuwa tukilijua, ila Esma amefichua hiko kitu. Amefichua hili kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond, pamoja na utofauti mkubwa uliokuwa kati ya Mama Diamond na Hamisa uliopelekea Mama Diamond kutomposti Dylan. Ila Esma Platnumz alimposti Dylan bila kinyongo na kufichua kuwa Mama Diamond na Dylan kuna vitu wanafanana. Kitu chenyewe ni kutumia mkono wa kushoto, yani mashoto. Kwa hiyo inasemekana kwamba Dylan anatumia mkono mashoto, na hata kwenye kualisha keki wenzake anatumia shoto, kwenye kushika kale kafimbo kake ka Kimasai alitumia shoto, na inasemekana kwamba hata amerithi vile vile kwa bibi yake ambaye ni mama yake, Mama Diamond Platnumz. Sasa umeona issue inavyokuja, je, Mungu ajabu sana. Unayemchukia ndo huyo ambaye kuna vi element fulani vimefanana, vi element fulani vinashabiana. Unajua katika familia unaweza kufanana na bibi, unaweza kufanana na mjomba, unaweza kufanana, so even kwa hiyo Dylan ni mtoto ambaye hapendwi sana na bibi, lakini amerithi kutumia mkono wa kushoto, amerithi kutoka kwa mama yake Diamond Platnumz. Sasa kupitia hili huenda labda upendo unaweza ukarudi kwa bibi kumpenda Dylan kutokana na kwamba kwa element hiyo ya kutumia mkono wa kushoto wanafanana, sielewi ni kwa sababu gani. Ila watu wamecomment na kusema kwamba na watoto wanaotumia mashoto wana akili sana. Huyu akamwambia Esma, Mungu akujalie upendeleo huo huyo, hiyo damu yenu, mwambie na mama yako mtoto hana makosa. Huyu anasema tutaambia nini watu sisi wa Mbeya jamani, kwamba design fulani hivi kumbe hawa watu wamefanana. Esma aliposti picha ikimuonyesha Dylan anamlisha mtu keki na kuandika kwamba D na T, yani ni kwamba D pamoja na Taraji, alikuwa anamlisha keki Taraji ambaye vile vile ni mtoto wake, na kuandika kwamba kumbe Dylan anatumia mashoto kama Mama Dangote, karithi mashoto. Hapo mmekutana wote, mmerithi mashoto, kweli mnapendana, kweli mnampenda bibi yenu. Even kwa D na T. Kwa baba Diamond pamoja na Dylan wanatumia mashoto. Kwa kupitia hili kwamba kama umerithi some element kutoka kwa mtu, unaelekea hapo kuna upendo baina yenu ambao umejificha. Unajua sasa bibi mbaya zaidi bibi hampendi, yani anamchukia chukia, na ndio maana hata kwenye kumpost birthday wishes hamposti wala nini. Sasa tujajua sababu iko wapi, ila ndio hivyo watu wengi sana tulikuwa hatujui kitu kwamba kuna kitu ambacho huyu Dylan anacho. Watu tunamuonaga tu Dylan Dylan, lakini tulikuwa hatujui kama anatumia mashoto. Na yeye imekuja kugundulika kwamba hata mama yake Diamond Platnumz vile vile anatumia mashoto, yani anatumia mkono wa kushoto katika kufanya mambo mengi. Na tunajua kabisa mtu anayetumia mashoto huwa mara nyingi sana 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 huwa ana akili au anakuwa na vitu fulani hivi ambavyo kidogo anakuwa na utofauti na wenzake. Utakuta ana akili, hata handwriting yake, yani vile Anavyoandika vile vile kuna kwani hata handwriting pia inakuwa nzuri na mambo mengine kama hayo. So kama mwenzangu na mimi ulikuwa haujui, je, sasa hivi umepata kufahamu na umepata kujua kwamba Mama Dangote na mjukuu wake Dylan ambaye ni mjukuu wake kwa Diamond pamoja na Hamisa Mobetto wanatumia mashoto, na mbaya zaidi hawa watu hawaelewani. Je, kupitia hili au kwa muonekano huu au kwa picha hii, je, Mama Dangote atarudisha mapenzi kwa Dylan kutokana na kwamba wanafanana baadhi ya vitu? Watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Mama Diamond amefanana na mjukuu wake Tiffah, lakini sasa hivi naona kama naona mambo ni sawa, anaweza kufanana na kila mtu kwa asilimia chache, kwa sababu huko anaweza huyu mjukuu wa huko akachukua miguu kafanana na bibi, huyu pua kafanana na bibi, huyu kucheka kafanana na bibi, kwa kila kitu. Yani hauwezi ukafanana na mtu kwa vitu vyote. Utakuta mwingine ukafanana na, utasikia mtu huyu jamani kafanana na shangazi yake pua, huyu kafanana na bibi yake sijui nini, kwa huyu kafanana na bibi yake kutumia mashoto, amerithi. Hiyo sio kufanana, kwamba ni kurithi, amerithi kutumia mashoto. Alafu ni watu ambao kidogo wana utofauti tofauti. Nasemekana kwamba kipindi kile I mean, Hamisa alikuwa haelewani na Mama Diamond. Sitaki kuzungumzia sana kwa sababu ni kitu ambacho huwa anakizungumzia mara nyingi, na kwa kipindi kile kulipokuwa na bifu mpaka kaitana wachawi, mara tunasikia huko Hamisa kavua na wigi na mama yake mkwe na mambo mengine kama hayo, kulikuwa na utofauti mkubwa sana. Ndio kitu ambacho kinapelekea huenda hilo bifu kuendelea mpaka sasa hivi, Mama Diamond kutokuwa na upendo mzuri pamoja na Hamisa Mobetto pamoja na huyu Dylan. Ni kila siku mimi huwa nasema kwamba unaweza ukawa unamchukia mama, lakini huo uchukio wako usiende mpaka kwa watoto, kwa sababu unapomchukia na mtoto, mama anamwambia mbona yule bibi, anamwambia nani, anaweza akamwambia mtoto wake mbona yule bibi, mchukie na usimpende, anamjaza maneno kibao mama, na ni kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo huenda hata Dylan kadri anavyozidi kukua anaweza kaendelea kumchukia bibi yake, kama mama atakuwa amemjaza maneno, kama mama anamchukia mama yake mkwe. Kwa ni kwamba ile chuki itaendelea hadi katika vizazi, itaendelea hadi katika huyo mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Dylan. Nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya hili? Unahisi upendo utarudi kati ya bibi na mjukuu kutokana na kufanana au kurithiana kutumia mashoto henda kama inavyoelezeka hapo? Dylan anatumia mkono wa kushoto kama inavyoonekana kwenye picha hapo, analisha wenzake keki kwa kutumia mkono wa kushoto, na hata ukifimbo hapo kwenye hilo vazi la Kimasai ameshika kwa mkono wa kushoto. Na Mama Dangote pia anatumia mkono wa kushoto, anatumia mkono wa kushoto katika mambo yake yote. Kama hujamchunguza Dylan, kama hujamchunguza Mama Dangote, basi nakupa kazi hiyo sasa ya kwanza kuwachunguza hawa watu, then utupe maoni yako, utupe comment yako, unahisi nini kuhusiana na hii habari? Unahisi kutokana na huo tofauti au kutokana na huo mlinganisho utofauti wao utaisha au ni vipi? Sina la ziada. Na kutakia wakati mwema, na kutakia usikilivu mwema imeni, na kama haujasubscribe fanya hivyo sasa, bonyeza kwa alama chini ya video hii. Napo utakuwa unapata habari zetu kila wakati na kila muda. Usisahau kushare pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.